Vijana kuingiliwa wakiwa wamelewa, kiukweli ni kitu ambacho kimenishtua na kinaniumiza sana. Tunajenga taifa la namna gani? Ina maana yani vijana hawasikii hawaoni uchungu kwamba wewe unalewa mpaka unazima, inafikia hatua yani hujitambui. Asubuhi unakuta wanaume wenzako wamesha kuingilia, unakuwa unajitazama, yani wewe mwenyewe unajitazamaje, unajifikiriaje? Alafu sasa ushaingiliwa hiyo mara ya kwanza, hushtuki, kesho tena tena unalewa tena, unaendelea tena kufanyiwa huo mchezo. Yani kiukweli kabisa inaumiza sana. Alafu wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu pombe. Nilikuuliza Adamu, hivi kwa nini mtu anaingia kwenye ulevi? Kwa nini vijana wengi wanajihusisha na ulevi wa pombe? Tulizungumza mengi. Kikubwa ulichoniambia ni watu wanakataa ukweli, wanakimbia maumivu. Watazamaji watakuwa wanakubaliana na mimi, uliongea vitu vya maana sana, uliongea point sana. Sasa leo nataka tuzungumzie madhara yatokanayo na ulevi wa pombe. Ujue Adamu, watu wengi wanazungumziaga tu unga, bangi, unga, bangi, lakini kuna vilevi vingine ambavyo navyo ni tatizo, lakini hawazungumzii kwa sababu tu vyenyewe viko kisheria, havipigwi vita, lakini viko kisheria. Lakini pia kuna watu vinawaathiri. Ukiangalia hata kwenye pombe wanakuaga wanatoa onyo. Wanatoa onyo, wanauza lakini wanatoa pia onyo. Kwa hiyo kama wao wanatoa onyo, pia na sisi ipo haja ya kuelimishana kuhusiana na madhara ya hivi vilevi. Mimi ni muhanga kama nilivyokuambia, nilipoteza babangu kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo leo naomba tuwafundishe Tanzania wenzetu madhara yatokanayo na pombe. Madhara, kuna madhara mengi tu yatokanayo na pombe. Mimi nayafahamu kwa sababu mimi ninafanya kazi na vijana, lakini wapo ambao hawayafahamu. Sasa Adamu, ili mimi nikuachie uwanja ujimwambafai, mimi naondoka zangu nakaa pembeni na kuacha wewe Adamu ujimwambafai, alafu nitarudi. Yaani wewe jimwambafai kwenye madhara, au nikusupport kidogo?
Yeah, support inapendeza. Ukiwepo inawezekana nikawa najisikia nguvu zaidi kuliko ukinikimbia.
Hebu fanya naye twende kwenye madhara.
Unajua labda watu wengi hawaizungumzii pombe kwa sababu iko katika mfumo fulani wa halali na huwa watu wengi wanaisahau, na vitu vingi ambavyo huwa vinasahaulika kwenye ulimwengu ndivyo vinakuwa na madhara makubwa zaidi kwa sababu watu hawaviangalii sana. Na kitaalamu zaidi, nikizungumza kitaalamu, pombe ni dawa ya kulevya ambayo inapatikana katika kundi B ambayo ni kipumbaza, ni depressant type of drug. Na pia wataalamu wanasema alcohol is the only legal drug that destroys family. Yani ndio dawa ya kulevya iliyokuwa halali ambayo inavunja vunja na kusambaratisha familia nyingi. Na hiki ni kitu ambacho kipo kinaendelea katika jamii yetu ya kila siku, kwa sababu panapokuwa na matumizi yaliyokithiri ya ulevi na ukaja likajikita tatizo lenyewe zima la ulevi, mara nyingi ule uchukuaji wa majukumu ya kikawaida kama mzazi au kama baba na mama mara nyingi huwa hafifu. Badala ya kuwekeza muda mwingi kwenye familia, watu huwekeza muda mwingi kwenye kulewa. Hilo tatizo. Pia kwa wale watu wenye kipato cha hali ya kawaida, akiangalia kipato chake, akiona hiki kipato tena nikakiweke kwenye familia, hapana, hiki ngoja nikapige K-Vant, sijui vitu gani, maisha yasogee. Ushaona? Kwa hiyo tunajikuta kwa kupitia mfumo huo kuna watu wanakosa haki zao za msingi, na haki za msingi zote zinachukuliwa na ile chupa ya pombe. Kwa hiyo hiyo ni disaster. Lakini pia kuko na vitu vingine, kuko na watu ambao wana taaluma zao na wanashindwa kuwajibika katika maeneo yao ya kazi, watu waliojaliwa vipaji vikubwa, professional kubwa, wamewekezewa elimu kubwa, lakini wanashindwa kuwa na performance, yote kwa sababu ya ulevi, na ikiwezekana hawezi kufanya jambo mpaka alewe kwanza. Hiyo nayo shida nyingine.
Sana sana.
Lakini pia katika jamii yetu ya kila siku pia tumeona tatizo la ulevi likiwa linasababisha tatizo jingine kwa vijana. Unajua hakuko na haja ya kuficha ficha vitu, kwa sababu tukiwa tunaficha manake tunaendekeza ugonjwa ambao unaendelea.
Mficha maradhi, mficha ugonjwa, maradhi nini, mauti umuumbua.
Kifo umuumbua. Kwa hiyo kuko na ulevi wa pombe uliokithiri, na bahati mbaya huwa watu wengine hutokea kulewa na wakazima, na wakizima kuko na watu wengine ambao wana shida zao za kisaikolojia. Unajua kumuingilia mwanamume mwenzako ikiwa uko sawa kisaikolojia sio sawa. Ushafahamu. Lakini kuko na watu wamevurugwa hivyo na mtikisiko, na mara nyingi saikolojia kimwili, of course.
Kumuingilia kimwili au Kweli Adamu, hili ni janga kwa sababu nimepata kesi za vijana wengi sana wa pombe wanaingiliwa kimwili. Mwisho wa siku inakuwa ni kwa sababu ya ulevi tu, lakini baadaye unakuta kijana naye anazoea ile hali. Kwa hiyo ilikuwa ni pombe, sasa anaanza tena mwenyewe tena kuanza kutafuta watu wa kumfanyia huo mchezo.
Yeah. Yani kwa kifupi iko hivi. Ukiona mtu analawiti wenzie, hule hauwagi ni mchezo, ule unakuwaga ni mfumo malipizi. It's a revenge system. Yani kikawaida kwa mtu aliyokuwa nomo kwenye akili hawezi kumuingilia mwenzake kinyume, hasa wa jinsia yake.
Hasa wa jinsia yake.
Yani ukiona mtu anafanya hivyo ni kwa sababu na yeye alishafanyiwa, anataka kulipiza katika ulimwengu kwa kumfanyia naye mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo shida iko, na yote ni kwa sababu kama nilivyozungumza katika kipindi kilichopita, unajua ili jamii yetu iwe salama, wengi, asilimia kubwa ya wananchi hawako vizuri kisaikolojia, na nafikiri wengi tunasingizia ugumu wa maisha kuwa ndio shida ya oh, nimevurugwa, sijui nimefanywa nini. Umeona, kama kigezo cha kufanya kama kinga ya kufanya kile ambacho nataka kufanya, eti nikiyalaumu maisha, nikiyasingizia.
Kama kinga cha kufanya ubaya.
Lakini swala la kujiuliza hayo maisha yatabadilikaje ikiwa siko sawa kisaikolojia, ili yawe bora nisifanye hivyo vitu ambavyo navifanya.
Yeah.
Ushafahamu? Kwa hiyo pombe iko na shida, iko na shida, lakini shida ya pombe inakuja pale ambapo unakuwa na tatizo la ulevi tayari. Lakini kuko na watu ambao hutumia pombe kwa viwango vya kawaida. Hao ni watu wengine tofauti na shida ya ulevi. Hao tunaita social drinkers, ambao wanaweza kunywa na wakafanya majukumu yao, wakajali kuhusu familia zao, wakawa na nidhamu ya ulevi pasipo kuchanganya na kazi.
Wakanywa weekend mpaka weekend.
Wakanywa weekend paka weekend baada ya kazi. Kuna wengine wanasemaga one for the road, sijui nini nini, mambo kibao. Lakini kuko na hili kundi jingine ambalo hawawezi kusurvive, wagonjwa,
Wagonjwa, ma-addict hao.
alcoholics, yani shida. Ushafahamu? Kwa hili nalo ni kundi jingine, tusichanganye mambo. Kwa hiyo hayo ni makundi mawili tofauti.
Kwa hiyo hao ndo wale tunaowafungia kwenye ile rehab yetu ya pombe.
Yani hao ndio walengwa ambao wanatakikana kuwepo katika huo mfumo wa matibabu, kuundwa tena na kujengwa tena kisaikolojia ili waishi maisha bila ya huo ulevi. Ni kazi kidogo, lakini inawezekana kufanyika. Ni sawasawa na sonara ambaye anataka kugeuza shaba kuwa dhahabu. It's a bit of a rough process, lakini ikiwa mtu atakubali kwamba kweli yuko na shida na yuko tayari kufuata hayo maelekezo, basi recovery is possible.
Inawezekana.
Yani ahueni kutoka katika kile alichokipitia, na hiyo chupa yenyewe ya ulevi ipo, na possibility ya maisha mengine pia nayo yapo, kwa sababu ukija ukiangalia ukweli mmoja, hakuna hata mmoja aliyezaliwa analewa sijui kale.
Wala waliozaliwa na chupa ya pombe kwamba nimetoka tumboni kwa mama yangu na chupa ya pombe.
Ushaelewa eh? Yeah.
Mimi Adamu bwana kimeni, yani hii ya vijana kuingiliwa wakiwa wamelewa, kiukweli ni kitu ambacho kimenishtua na kinaniumiza sana.
Yeah.
Tunajenga taifa la namna gani? Ina maana yani vijana hawasikii hawaoni uchungu kwamba wewe unalewa mpaka unazima, inafikia hatua yani hujitambui, asubuhi unakuta wanajifikiriaje. Alafu sasa ushaingiliwa hiyo mara ya kwanza, hushtuki, kesho tena unaenda tena unalewa tena, unaendelea tena kufanyiwa huo mchezo. Yani kiukweli kabisa inaumiza sana. Alafu baadaye umeshakuwa mzoefu wa huo mchezo, unakuja unasingizia ni hormones. Unasingizia sijui wewe ulifanyiwaga toka ukiwa mdogo. Unajua kuna wale watoto wanafanyiwa hii michezo kwa washenzi tu, samani kwa kutumia lugha ngumu, kwa watu wapuuzi ambao wanawabaka watoto wakiwa wadogo. Ambao sasa baadaye mtoto anakuja anakuwa ameshabakwa akiwa mdogo, kwa hiyo alishaathiriwa. Lakini kuna hao ambao sasa wanajifunza ukubwani kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya ulevi.
Ulevi.
Kiukweli inanisikitisha sana.
Well,
Una maoni gani sasa kwa hawa vijana ambao mpaka wanafikia hatua ya kufanyiwa hiyo michezo?
ujue maoni kusema kweli sio peke yako wewe inakusikitisha. Nafikiri inanisikitisha mimi na inasikitisha jamii yote kwa ujumla.
Kabisa kabisa.
Na zaidi zaidi tukiachana na sisi pia inamsikitisha Mungu.
Sana tena.
Ushaelewa eh?
Sababu sio mpango wake.
Haujawahi kuwa mpango wake. Ushaelewa? Lakini sasa unajua mtu anaenda kunywa pombe na excitement, yani na shauku. Kwa sababu labda rafiki yuko na senti basi ninywe tu. Ushaelewa?
Nizikomeshe.
Sijui mpaka sijui nani ashushe mikono.
Nizikomeshe.
Ile infatuation. Unajua pombe kama pombe, ngoja kwanza.
Kuna
Pombe kama pombe Itabakia kuwa pombe.
Mhm.
Lakini kwenda kunywa pombe with extra feelings ndio hiyo inasababisha nivuke hivyo viwango vya kawaida niende nikazime. Sasa kuko na hawa watu wengine ambao tushaweka katika kundi waliovurugwa, pengine na wao dunia ilishawaminya sehemu yao.
Mhm. Mm. Mm.
Wamemwona mtu kama hivyo, wewe mtu aache, unaona wewe, yani anaona hii Christmas imekuja mwezi wa tatu kwangu, ushaelewa eh?
Wabulebule. Eh, mm.
Kwa hiyo hiyo ni matatizo mavuno ushaelewa.
Kile kipindi cha Pasaka.
Sasa yule akishafanyiwa vile,
Mm.
kesho akija akiamka akagundua akafanyiwa vile, kinachofuata sasa haendi kulewa kwa ajili ya furaha tena, anakwenda kulewa kuficha ile na kuendelea yeye kuficha kile, maanake ndo anaingia sasa kwa kina.
Anaenda kuficha maumivu yalichofanyiwa. Yeah.
Kuingia kwa kina kuko na possibility kubwa akazima tena, akakutana na mtu yule yule au akakutana na mtu mwingine mwenye shida ile ile akafanya tena.
Mm. Fanya.
Kwa hiyo
Mm. Kwa hiyo kesho tena tena akalewe kuficha zaidi na zaidi.
ushaelewa eh? Kwa hiyo yeah,
Mpaka aje apatikane tena mtu wa kumwambia bwana hiki huwezi kukificha.
moja mbili tatu.
Mm.
Lakini mimi maoni yangu kama maoni, unajua it has to reach a point kwamba sasa tusiwe na aibu kuhusiana na matatizo ya kijamii. Unajua sisi tuko na nidhamu zetu fulani za Kiafrika, oh hiki aibu kukiongelea hiki kile.
Mm.
Oh, hizo nidhamu ni nidhamu za uoga na ni za kinafiki na ni uongo.
Sana. Sana tena.
Na hizo nidhamu ndio zinafanya haya matatizo kuendelea kuwepo, kwa sababu tunahisi tukiliongelea labda sijui watu watatuonaje.
Mm. Mm.
Sio kuhusu watu wanatuonaje, ni kuhusu nini tunafanya kuhusiana na kinachoendelea.
Kabisa.
Na ndicho ambacho hata Sober House TV inachofanya kuhusiana na kile kinachoendelea, sio kuhusu watu wataongea nini.
Kabisa. Si tuko wazi, si tuko wazi. Si tuko wazi kabisa.
Si hatuko bana na hao watu, sijui na shida za watu.
Mm. Mm.
Na sisi tuko na shida na matatizo yanaendelea katika jamii.
Mm. Yeah.
Na as long as tuko alive, basi tutaendelea kuzungumzia kile ambacho kinaikwaza jamii yetu ya Kitanzania, na lengo na madhumuni ni kuifanya Tanzania iliyokuwa salama.
Mm.
That's our big project.
Kabisa, amen. Na inawezekana.
Hayo mambo mengine si hatuna. Wewe uko una shida na sisi, drop a comment, andika, tutaboresha.
Mm.
Lakini sisi tunaongelea yeah.
Kabla hujamaliza, kuna mtu mmoja hivi nilikuwa naye sehemu fulani kwa kwenye matembezi.
Okay? Yeah.
Mwanamke akaniambia, yani mimi bwana huwa namkomesha mtu anayenipa ofa, navaa Pampers, siinuki kwenda chooni. Anavaa unajua zile Pampers za kikubwa.
Precise Pampers.
Anavaa. Kwa hiyo yani anakuwa anakojoa humo humo.
Yeah. Yeah.
Yani akishavaa anakojoa. Kwa sababu mtu anashangaa mbona huyu hainuki?
Yeah.
Wenyewe wanamuita mtambo yani.
Ainuki.
Ah, huyu mtambo huyu.
Mtamu.
Kumbe mwenzao kavaa. Akiona imejaa sasa, labda baada ya bia 8 ngapi ndo anainuka sasa, anakwenda anabadilisha anarudi tena.
Yeah. Anainuka. Yeah. Yeah.
Lakini sasa kumbe kwa wakati mwingine hajui kama yeye anajiumiza katika kuwakomesha, lakini naye anajikomesha zaidi.
Anajiumiza. Yeah. Unajua shida iko moja.
Mm.
Shida ni mimi nitaiongelea tu ni ile ile. Shida ni psychology.
Mm.
Yaani psychology ina cover sehemu kubwa ya maisha ya binadamu kuliko kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa kuna tatizo limetokea au kuko na kitu kinatokea, alafu mimi kufikiria ya kwamba namkomesha mtu fulani au nafanya hivi mtu fulani na yani ile inakuwa ni mimi ndio naijifanyia zaidi, najiumiza kuliko yule mtu fulani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ikiwa bado na mtazamo wa kumkomesha mtu, ikiwa ninafikiria duniani niko hapa kwa ajili ya kumkomesha mtu, niko hapa kwa ajili ya kumchukiza mtu, well, ukweli ni kwamba unajichukiza wewe mwenyewe, kwa sababu baada ya kuyafanya hayo utakuja kujigundua wewe ni mpuuzi wa mwisho haya maisha, alafu itakutia hasira.
Kabisa kabisa. Wa kumkomesha mtu. Mm. Ya kukomoa watu. Sana sana. Hata wanaoua damu, unajua kuna muda huwa mtu anakaa pembeni peke yake, anajiona mjinga tu. Sasa kwa nini nimekatisha maisha ya yule mtu?
Yeah.
Kwa nini nimefanya hiki? Hata kama ulipewa pesa labda umekula zimeisha.
Yeah.
Kwa nini sikuchukua tu zile pesa afu nikaondoka?
Yeah.
Kwa nini yani nimefanya?
Ndio.
Vyote huwa vina majuto tu.
Yeah.
Vyote vina majuto. Kwa hiyo ile kumkomesha mtu kiukweli mwisho wa siku ni wewe tu.
Yeah.
Mm.
Wanasema each action has a consequence. Kila tendo liko na matokeo yake, lakini katika matokeo kila tendo hugawanyika katika namna mbili.
Mm.
Each action has a consequence, na katika consequence kuna price na price. Ikiwa utafanya kitu kibaya, you'll pay the price.
Mm.
Ikiwa utafanya kitu kizuri, you'll earn a prize. Kwa hiyo bado nafasi inakuwa kwako kuamua ni nini utataka kufanya kwa wakati huo, ili ujisikie vizuri au ufanye kitu kibaya ujisikie vibaya zaidi.
Mm. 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 Mm.
So the choice is yours, nafasi inabakia kuwa kwako.
Mm. Asante Adamu, kiukweli mimi na imani tumejaribu kuchambua baadhi ya hasara zitokanazo na ulevi wa pombe, kwa sababu watu wengi wakituona tunaendesha hizi center sober house wanajua kwamba ni kwa ajili tu ya watu wa unga na ndio ambao wanatazamika vibaya, lakini wanasahau hata wako watu wenye tatizo la pombe ambao ni wagonjwa.
Yeah. Yeah.
Tunasisitiza wagonjwa ambao ni yani wale hawawezekaniki sasa. Kwa hiyo jamani, karibuni Sober House, namba zetu za simu ni hizo, lakini pia usisahau kucomment kama una ushauri wowote.
Yeah.
Jamani, wapo ambao mnapendezewa na kijana hajaoa, Hajaoa, yuko single. Hivi una mchumba?
Sina uhakika kama ninaye.
Ah, okay. Hajaoa jamani, mimi ninavyojua mdogo wangu hajaoa. Kwa hiyo kuna wale wadada.
Labda kuna kitu kingine nataka niongeze, ukiachilia mbali habari za wadada, wadada wapo katika hii dunia. Kwa wale ambao hamuelewi kitu kimoja kuhusu alcohol, alcohol na heroin zote zina belong kwenye same class of drug. Yaani kinachofanya pombe kwenye ubongo ndicho ambacho kinafanya unga wa aina heroin kwenye ubongo.
Heroin kwenye ubongo.
Zote zina belong kwenye class B na zote ni depressant type of drug. Kwa hiyo usichague chague sana nini. Yaani akili ya mtumiaji wa unga na akili ya mtumiaji wa pombe, saikolojia yao yote iko sawa, yeah.
Sawa sawa, tunawaona wote. Sawa sawa. Na tabia hizo hizo, yani kila kitu hizo hizo.
Even the behaviors. Na pengine wewe unaichukulia pombe kwa sababu iko kihalali kuipunguzia tatizo, pengine it's more worse kwa sababu unaweza kufanya vitu ambavyo kesho ukiambiwa na unakataa kwamba ni wewe ulifanya.
Umevua nguo mbele ya watoto wako, umetukana, unajisaidia mbele ya watoto, unamtukana mama mkwe.
Hayo yote ya pombe. Yeah.
Kuna wengine wanafikia wanawatongoza mpaka wazazi kwa sababu ya
Yeah. Sio kuwatongoza. Mimi nishashuhudia mtu kazana dada yake, hiyo laana.
pombe.
Pombe
Sasa aibu, yani utaifichaje hiyo aibu? Kwa hiyo matokeo yake inabidi ulewe mpaka zikuue.
zikuwa.
Lakini hatushauri mtu na tatizo ulewe.
Yeah.
Jamani, tutakutana wakati mwingine. Usisahau kushare ili na watu wengine waweze kujifunza, lakini usisahau kusubscribe. Hivyo umesha subscribe channel yetu, lakini
Asa mimi mdau naachaje kusema?
aweza ukawa unaipita. Kuna watu wao hawapendi kujitazama, wakishafanya kitu hawapendi kujitazama.
Yeah, na sio kwa hiyo ana matatizo ya saikolojia. Ikiwa umefanya kitu kizuri lazima utakitazama.
Kweli.
Ikiwa hujiamini kwa kile unachokifanya basi ndio utakuwa una sita kujitazama.
Ngoja sisi tukafanye majukumu mengine. Sober House TV, say no to drugs. Jamani, mimi naitwa Pili kwa msionifahamu, dada yake na Adam Lupatu.
Yeah.
Haya, asante.